Rais William Ruto apata habari mbaya jioni hii, huku viongozi fulani kutokea Mlima Kenya wakionyesha kutaka kujiondoa katika serikali yake na wana mpango wa kuweza kumuunga mkono aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na hii itampatia kibarua kigumu ifikapo mwaka 2027. Mpango huu, mpenzi mtazamaji, huenda ukaweza kumfaidi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, maana sasa hivi ana uungwaji mkubwa sana nchini Kenya, maana Wakenya wanamtambua kuliko Rais William Ruto. Nikinukuu kwa mujibu wa taarifa iliyosambazwa kupitia gazeti, ilienda kama ifuatavyo: Mount Kenya rebellion is scaring Ruto's loyalists about 2027 polls. Some Ruto allies are toying with the idea of dumping him ahead of the 2027 general election. Hii itakuwa tatizo kubwa kwake na kumfanya katika uchaguzi huo aweze kuwa nambari ya pili ama asiweze kupatiwa kura na Wakenya, maana uungwaji mkubwa utaweza kutoka katika eneo la Mlima Kenya ambapo amekuwa akitazamia kwa muda mrefu.